MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu.
Amri halali. Sasa kwenye huu halali, sisi kwenye utumishi huu wa umma nasema ni kwamba kwanza zingatia sheria, sawa? Pamoja na kwamba kumbuka ile uadilifu ni zaidi ya kufuata sheria, zingatia sheria. Na hapo wakati mwingine ndipo tunapata maelekezo, na hapa nataka niongelee kuhusiana na kile mnachokumbana nacho, maelekezo. Maelekezo serikalini yanapotolewa, unayapima, unayaona whether ni halali au sio halali, uyapime. Unaelewana? Usikurupuke. Ukishayapima kutest uhalali wake, utakutana na majibu mawili, aidha ni halali. Kama ni halali, there is no problem, maana yake usonge mbele, tekeleza. Sawa? Si maelekezo. Usipotekeleza kuna kosa la kisheria inaitwa ni insubordination, ambalo adhabu yake ni kufukuzwa kazi, tena haina mlolongo. Sawa? Ni kuthibitisha tu kwamba wewe umegoma, kwa hiyo unafukuzwa kazi, ndio sheria ilivyo. Na je, sasa umetesti ukaona haya maelekezo sio halali, nini kifanyike? Sasa hapo pana scenario hii, kile ambacho amekieleza hapa kiongozi, hicho ni chakula jeshini. Sasa cha huku kwetu, sikiliza ninachokwambia, sawa? Huku kwetu utaratibu ni kwamba utapima hayo maelekezo na kuyaona sio halali, yana madhara kwa taifa hili, ndani yake yamejaa maslahi binafsi ya anayekuelekeza, ndani yake yanakutaka wewe utekeleze. Na remember, ameongea hapa kwamba twende kule halmashauri tukaandae mafunzo kwa ajili ya wale waliochaguliwa, eh? Kwa sababu wale ndio wako na wananchi kule, those who are at the grassroots, wale ndio watekelezaji, na pengine sisi viongozi tuliopo kule ndio watekelezaji, yani mkono wako ndio unaotekeleza. Sawa? Mwishoni mtoa maelekezo yeye haonekani, sauti yake hutaisikia kama maelekezo yale yalikuwa yana hila ndani yake, lakini yanakuelekeza wewe, mwishoni ndio unakwenda kutekeleza. Na tunasema mkono uliye na damu ndio aliyekula nyama, aliyeelekeza hutamuona. Sasa what do you do? Hakikisha umemshauri kiongozi wako, ili underline, hakikisha umetoa ushauri wa maandishi kwa kiongozi kuhusiana na kile alichokuelekeza kukifanya mara moja, ukipata fursa mara mbili. Sawa? Tunza kumbukumbu za ushauri wako. Hatima yake mwishoni utapima. Kuna makundi mawili. Kama impact yake sio kubwa, nenda katekeleze, kwa sababu usipotekeleza ile sheria ya insubordination yenyewe haiangalii aina ya maelekezo uliopewa, haipimi uhalali. Ni insubordination, ulipewa maelekezo hukutekeleza, utafukuzwa kazi. Nenda katekeleze, unless kama impact yake ni kubwa. Sasa hapo mtaniuliza, huo ukubwa tunaupima pimaje? Mimi siingii huko. Impact yake kama ni kubwa, usitekeleze kabisa, toa ushauri kwa maandishi. Mnanielewa eh? Tunza kumbukumbu zako. Mmepitia zile taarifa za CAG, mkizisoma kwa makini mtaona namna anavyo narrate kuhusiana na jambo lilivyoshughulikiwa mahali, namna ambavyo kiongozi alishauriwa, anatunza mpaka hivi vimemo hivyo vi yellow nini vile vitabu vile. Sasa kiongozi mwenye hila atakushauri kwa simu, atakupa maelekezo kwa simu, hatakupa maelekezo kwa maandishi.
Unanielewa? Hiyo ni indicator ya hila yake. Hata ukimshauri kwa maandishi, atakupigia simu, atakwambia hilo jambo endelea kulitekeleza kwa simu, hata kujibu kwa maandishi. Hapo kaa chonjo, yaani kwamba hapo sasa umeingia kwenye mkenge, hapo unakuja. Unanielewa eh? Sasa eleweni hiki kitu ni muhimu sana. Mimi tunakutana navyo huku vingi vya modeli hiyo. Alafu kiongozi huyu mwenye hila anapokupa maelekezo hatakupa muda wa kutosha wa wewe kumshauri. Mbinu hizi, atakupa dakika 5 au muda mfupi sana, hatoi fursa ya mashauriano.
MwAnA kwetu.
MwAnA kwetu.